Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, mtazamaji wa Mpalla Update, I hope kwamba uko good kabisa na unaendelea kuenjoy life, si ndio? So tumefunga safari kutokea makao makuu ya Mpalla Update mpaka sehemu ambayo anaishi Zebuu pamoja na KP. Najua utakuwa unajiuliza anaishi maeneo ya wapi na nini na nini. So story ni mingi leo, tumeamua kuwa surprise na kufika kwao. So hapa ni sehemu ambayo wanaishi. Nimeamua kwamba hapa ndipo ambapo wanaishi. So ngoja tugonge geti kama tutafunguliwa. Hodi. Yes, mtazamaji wa Mpalla Update, mambo?
Poa, karibu.
Asante, mzima?
Niko poa, karibuni.
Asante, hongera.
Asante.
Hongera jamani, mmejipata fulani.
Ha, kiasi. Mungu anasaidia.
Sasa turudi kwenye kazi. Nikupe hongera kwanza kwa Sonaa.
Asante sana, shukrani sana.
Lakini nataka nifahamu yale mapokezi ambayo ulikuwa unatarajia before ya kuachia kazi ni haya ambayo tumeyapata.
Yeah, tunashukuru Mungu haijawa tofauti na tulichokitarajia. Sonaa ni movie nzuri sana na naikubali sana tokea kwenye hizi movie ambazo tumefanya. Nimejikuta nikiipenda sana hii movie kwa sababu nimeifanya vizuri, naweza ngasema hivyo. Kuna vitu tumevitengeneza vizuri zaidi kuliko hizi movie zingine. Yaani kulikuwa kuna kautaratibu fulani hivi kwenye upande wa sauti, yani kazi nzima kwa ujumla, Sonaa nzima ina sauti za kipekee tofauti na kazi zingine zote. Ya, kwa hiyo tulirekebisha pale, nimeipenda sana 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 sana, naweza nikasema hivyo.
Kwenye jambo zuri tunaamini kwamba hakunaga changamoto. Changamoto kwenye kuitengeneza kazi mkiwa location, changamoto ilikuwa ni
Changamoto kwanza nilitarajia kabla hatujaanza kushuti. Nilipoandika ile nilitarajia hata kwa karakta wangu kwamba kutakuwa na changamoto kwa shawishi, kwa sababu mara ya kwanza napelekea proposal kwamba tutashuti movie ya mtu anamkia. Hey, kila mtu like mkia, we acha masiara. Yani kila mtu akuwa upande wangu. Yani how come inawezekanaje? Yani hamna mtu ambaye alikubaliana kila, lakini nikamwambia tutashuti. Mimi nilikuwa najua na target kitu gani. Nikamwambia tutashuti, tushutini hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kipya, unajua, kitu kipya kabisa. Mtu anamkia hao, yani hata kwa hiyo nilipopata changamoto hata kwa hawa wenzangu nikajua itakuwa changamoto watu kuzoea pia hiyo hali, hata kwa watizamaji, wafuatiliaji, lakini nilikuwa najua na target kitu gani. Ya, kwa hiyo nikapeleka mimi target yangu kubwa sana, na nasemaga mara zote target yangu kubwa kwenye Sonaa nilitarget watoto wadogo, kwa sababu tunapata upendo sana kutoka kwa watoto wadogo. Ukienda sehemu nakuta mtoto mdogo anakupenda hadi unashangaa huyu mtoto hana smartphone, hana kifaa chochote cha electronic, yani anaonaje, anapataje kuniona mimi ambaye natumia social media kupeleka kazi zangu? Hana simu, yani anaonaje? Kwa hiyo means kwamba wanatizama na wazazi wao. Kwa hiyo nikasema ili niwapelekee zawadi watoto, kwa sababu watoto wanapenda vitu kama vile fantasy, mtu anamkia, mara ana mapembe, mara ana nini, hata kwenye katuni unaona watoto wanapenda sana. Kwa hiyo nikasema hii ni acha nitengeneze base kubwa sana kwa watoto, na namshukuru Mungu target yangu imeenda vile, kwa sababu watoto wengi wanaipenda Sonaa, na akishapenda mtoto, mama baba lazima waipende, kwa sababu watamwekea mtoto wao. Na mtoto akitaka kutizama lazima mzazi atizame, ahakikishe kwamba ina usalama kutizama kwa mtoto, haina ukakasi. Kwa hiyo naye anajikuta katizama. Kwa hiyo unakuta umepiga kote kote. Kwa hiyo target zimetimia. Sasa tunakuja na kazi mpya ambayo itakuwa ni tofauti sana.
Imekuchukua ugumu kiasi gani kuandaa kazi mpya, kwa sababu tunajua kabisa kitu kikifanya vizuri kuna ugumu fulani ambao unakuja.
Ai, inakuwaga hivyo, ila namwamini huyu ndo mwandika script, ndo anayetengeneza script zote mnaziona. Namwamini sana, ana vitu vingi sana humu kichwani. Napenda kusema hivyo. Kichwa chake kina madini. Kwa hiyo naamini na hicho kitu kipya kinachokuja kitakuwa kizuri zaidi. Yeah.
Turudi kwenye mafanikio ya Sonaa. Kuna mafanikio yote ambayo mmeona kabisa mmepiga hatua kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa financial na vitu vingine kama hizo?
Ya financial, Mungu anasaidia. Pesa inapatikana kwenye kazi zote, kwa sababu kazi unapoachia inakulipa kila siku.
Hata sasa hivi bado naendelea kupata pesa za Last Card, bado naendelea kupata pesa za Wamangushi, Benzema, Dada na Kaka, Binti Nyoka, bado unaendelea kukusanya. Kwa hiyo kifinancial namshukuru Mungu, kazi zote tulizozifanya zinafanya vizuri kwa sababu watu wanapenda kazi tunazofanya. Kwa hiyo kifinancial namshukuru Mungu, ya mafanikio yapo.
Okay, sawa. Kwa upande wa kazi ambazo mmekuwa mkizifanya sasa hivi, kuna jambo ambalo lilikuwa limeendelea kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wanaibiwa akaunti zao. Mmejipangaje kwenye hili?
Akaunti zinaibiwa. Akaunti zinaenda kweli, yani
Sisi tulikuwa na akaunti channel za YouTube tulikuwa nazo 1, 2, 3, 4, let's say 4. Moja imeondoka ujue. Moja imeenda, ilikuwa na subscriber wengi zaidi ya 50,000. Imeibiwa hivi hivi yani. Kwa hiyo tulichofanya ni kuongeza umakini kwenye hizi akaunti nyingine, kuziweka ulinzi zaidi. Kwa sababu ni kweli akaunti zinaenda. Hata mitandao yote ni umakini.
inaondoka.
Mimi account page yangu nyingine ya Facebook imeondoka na followers 500,000 na imeondoka.
Imeondoka.
Kwa hiyo akaunti zinaenda. Lakini tunachofanya ni kuweka ulinzi kwa hizi akaunti ambazo zimebaki.
Nini kifanyike? Maana tunaona kabisa wadukuzi wamekuwa ni wengi sana na malalamiko yamekuwa ni mengi. Nakumbuka hapa siku mbili tatu hizi Kicheche naye ni miongoni mwa wahanga kwenye hilo. Nini kifanyike ili kusudi kukomesha hizi mambo?
Wache uwizi jamani, watu tuna aso. Tunapambana kuzipambania akaunti zifike mpaka zilipo. Mtu anakuja nichukua tu hivi kirahisi rahisi, sijui hata wanafanyaje. Yaani sielewi, kuna sana kaa nafikiria nasema wanafanya nini hawa mpaka wanapata akaunti za wenzao yani kirahisi namna hii. Ni changamoto kubwa sana. Yaani ni changamoto kubwa, sijui hata nini kifanyike, sielewi. Kifanyike nini?
Nafikiri ni kuziongezea ulinzi kwa sababu Google wenyewe wana ile security system, two factor zile na ulinzi mwingine mwingi, yani kuwekea ulinzi wa kutosha channel isiende.
Maana kama ulinzi mbona tunaweka? Ulinzi tunaweka, mbona tunaweka yani?
Ni kuwekea zaidi yani kama za sasa hivi hizi sidhani kama watapambana wanaweza akachukua, lakini itakuwa sio kirahisi kwa sababu tumeziwekea ulinzi wa kutosha.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi kwa level ambayo tumefikia, mtu akihitaji kufanya kazi na nyinyi, ni kiasi gani cha pesa ambacho inabidi kwanza kimtoke ili tufanye kazi?
Kwanza kabisa story kabla ya pesa, script. Natazama script ipoje. Kama script nzuri wala haitohitaji pesa nyingi, lakini kama script sio nzuri haitofaa, hata uje na milioni ngapi hatuwezi kufanya. Lakini cha kwanza tunaangalia script. Je, unataka tufanye kazi? Okay, script yako iko poa? Tunasoma script. Sasa wengi wanakuja tufanye kazi afu script hamna. Anataka tufanye kazi, tuma script ya tume, au tuma script tukifika tutaelekezana, au script yangu idea yangu iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Unaweza kuambia hamna, tufanye hivyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni script kabla ya pesa. Kama script kali, hata unaweza usitoe pesa tukafanya kazi.
Ukikutana na comment za mashabiki wakiwa wanakushindanisha na msanii fulani, huwa unazipokeaje?
Mwanzo nilikuwa naona, mwanzo ilikuwa naipokea kwa namna tofauti, lakini sasa hivi ni kawaida, nimeshazoea mashabiki. Yaani mashabiki huwezi kuwazuia sasa kufanya, yani wanafanya wanachokitaka wao. Kwa hiyo sasa hivi naona tu kawaida, yani sichukulii positive wala negative, naona tu kawaida, mashabiki ndo zao hivyo.
Napataga time ya kutazama kazi za wasanii wengine?
Ya, huwa natizama.
Sawa, tumeitazama Snake Boy na comment yako kwa upande wa hiyo kazi ambayo imefanyika, una comment gani?
Na ni nzuri, wanafanya vizuri. Ya, wanafanya vizuri.
Kwenye story na namna ambavyo inaenda, unajiona kwamba ungepewa nafasi fulani ungeperform?
Mimi ni msanii, hamna character ambayo siwezi kuicheza. Kwa hiyo nafasi yoyote mahali popote mimi nacheza vizuri tu. Yeah, kwa hiyo popote, yani popote pale mimi nafiti, hamna mahali ambapo sifiti. Yeah.
Umaarufu ulishawahi kukufanya Ukatoa machozi na ukajutia kuwa maarufu?
Kujutia hapana, sijai kujuta. Ya, sijai kujuta, ila tu kipindi cha nyuma pale ilikuwa changamoto kidogo, kwa sababu nilikuwa na jina kubwa, nikipita mpaka watoto Zebuu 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 Zebuu, ile si Zebuu. Yani kwa hiyo ikafikia mahali nikawa nikienda hata gengeni, yani inakuwa huyu ni Zebuu, unajua ile huyu ni Zebuu, ah, Zebuu hawezi kuja gengeni bwana, huyu sio yeye, unajua. Yaani unamsikia kabisa mtu anaongea pembeni akwambii, inakuwa hivyo. Yani hizo zipo nyingi, lakini kujutia hapana. Sometimes mtu anakuongelesha, unamgeukia ambia ya ndo mimi. Ah, nakupenda sana, ndo anafunguka pale sana kwambia nakupenda sana jamani, nakufuatilia sana kazi zako, yani hivyo. Kwao wanakuaga wanaamini kwamba wasanii au watu maarufu hawaengage nao kwenye maisha ya kawaida. Sio kweli. Tunakutana dukani, tunakutana sokoni, tunakutana wapi, watuzoee.
KB, msala gani ambao ulikutana nao katika maisha ya umaarufu baada ya kuwa maarufu?
Msala siku moja nilipanda daladala. Ya, nilipanda daladala bana. Afu kuna jamaa alikuwa anakaa pale anaangalia kazi yangu hivi. So ameangalia, mimi nikajikausha. Baadaye konda ananidai nauli hivi chachacha nampa, wakageuka, si ndio huyu hapa, si ndio huyu hapa. Ni ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio. Basi ikawa tafrani mule, nikashuka kabla ya kituo. Nikasema mimi na daladala tena. Ilikuwa shida.
Tunaishi maisha ya kawaida na mara nyingi tunazungukwa na marafiki, si ndio? Kwa upande wako upendi jamaa awe na marafiki wa aina gani?
Wanaobeti.
Mbona na ubeti?
Sipendi tu hiyo shughuli. Ya, wanaobeti, unajua wabetiji waga wanaamini wanapataga tu yani, unajua. Kwa yani mtu anakosa, yani anabeti anakosa, lakini bado anaenda anaweka hela tu. Hela bora angenipa mimi kwanza. Yani bora ubeti kwangu oya. Sipendi hiyo kazi kikweli.
Zebuu, ukikutana na mtu ambaye humfahamu, lakini pia mtu akiwa na tabia gani, mtu umekutana kwa siku ya kwanza tu, ni rahisi wewe kuwa ni mshikaji wako, kumweka karibu?
Mtu akiwa anazungumza sana, mtu akiwa anaongea na kuwa namsikiliza, napenda sana story. Kwa hiyo nikikutana naye kwa mara ya kwanza, mimi ni yule mtu. Leo kwanza, leo tu nimetoka kumsalimia askari barabarani. Yani ni traffic. Ni traffic amesimama bodaboda, ametuambia yule traffic yule. Kwanza anatuambia hamjavaa element. Alafu yule traffic yule pale anakamata watu ambao hawajavaa element, na abiria kosa la kuvaa element ni la kwako, sio la kwangu mimi. Ah, tukafika pale kwa askari, nikamwambia haya afande. Yaani ni mtu ambaye niko hivyo konta na kuwa naongea na mtu sana, yaani namuongelesha mpaka ananizoea kwa haraka haraka. Kwa akinizoea naye lazima afunguke, anakuwa anaongea mambo yake. Yaani mtu wa hivyo.
Kitu gani utakimisi ukitoka nje ya Tanzania?
Labda upendo. Watanzania wana upendo sana. Hicho ndio kitu ambacho nitakimisi. Siongelee kuhusu vumbi la hapa. Tuachane nalo. Tuachane na vumbi, nitamisi upendo wa Tanzania, ya marafiki. Tanzania unafika mahali upafahamu, lakini make sure, yani utafika tu, yani hamna tatizo, hamna changamoto itakukuta. Yani atahakikisha unafika tu, yani umjui akujui, utamuelekeza, atakuelekeza vizuri. Upendo ndio ninachokiongelea. Kwa hiyo hivyo Tanzania, ukifika Tanzania mahali popote upotei. Yeah.
Ukikutana na msanii ambaye amekata tamaa, ni kitu gani cha kwanza ambacho utamwambia?
Nitamwambia asikate tamaa, pambane, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi sana kwenye hii tasnia. Nitamwambia, nitampa na mifano ya watu ambao walifanikiwa lakini mwanzoni hawakuwa katika ile nafasi. Yani nitamwambia asikate tamaa, pambane.
Na A-list yako ya wasanii watano bora waigizaji hapa Tanzania,
Watano bora. Wapo wengi sasa. Mimi nawakubali wasanii wengi sana. Watano, tano itakuwa mtihani. Nawakubali wengi sana. Wengi.
unatutajia watano kwanza.
Wengi sasa nawakubali, yani asilimia nyingi sana wengi nawakubali, karibia wote.
Nani sasa hapo umetoka kwenye mabano?
Yaani karibia wote, siwezi kusema huyu na huyu na huyu, lakini nawakubali wasanii wengi sana, wanafanya vizuri sana.
Hapo kwako Jomba katukatalia kabisa kututajia.
Na wakubali wengi ila nampenda sana Irene. Irene Uwoya namkubali sana, nampenda sana yule dada. Yaani ukiingia kwenye Insta yangu lazima ukute nimemsearch pale, na tunamtizama naondoka. Yaani ni mtu ambaye navutiwa naye. Yeah.
Kabla ya kumfollow mtu Instagram unaangaliaga nini cha kwanza?
Cha kwanza naangalia kama namfahamu. Yaani kama namfahamu, yaani huwa sizingatii sana content. Nakuwa namfahamu, nampenda, yani hivyo tu. Namfollow.
Comedian gani ambaye kwako ni bora sana na yani unaenjoy yani? Mtazamo.
Comedian. Wengi. Wengi sana.
Jombo na wengi sana.
Yaani mimi napenda kucheka, kwa hiyo naangaliaga comedy tofauti tofauti.
Lakini kuna yule ambaye yani haipiti siku unamtazama.
Umeona mimi kwenye search engine na YouTube nafuatilia, kwa hiyo ukifanya hivi unakutana na wengi, kwa hiyo unaangalia. Napenda wengi sana. Yaani ila nampenda Mzee Likoma. Yeah, Likoma nampenda sana.
Ndoto ya kuwa na watoto, yani dream yako, umepanga watoto wangapi yani?
Wanne.
Kwa nini wanne?
Wanne kwa sababu sisi tumezaliwa wanne na mimi natamani kuwa na watoto wanne.
Kwako?
Kwangu wawili. Wawili. Wa kike na wa kiume, Mwenyezi Mungu akinijalia basi asante.
Okay, sawa. Swali la mwisho kabisa nataka tumalize. Tupeni siri ya ku maintain love na kazi.
Hivi vitu havichanganywi kwa pamoja. Mkiwa nyumbani ni mpenzi, hamna habari za kazi. Na tukiwa kazini hakuna habari za mapenzi. Yaani sometimes tukiwa kazini ukituona hivyo unaweza, yani hata wenzetu wanasema hawa vipi kila siku wanagombana yani. Unajua yani kwenye kazi tunachenjiana kweli kweli. Umeona, tunachenjiana, hapo umezingua, hapa fanya hivi, yani kama yani kwenye kazi sio mpenzi wangu. Ila tukitoka kwenye kazi tukiwa nyumbani hamna habari za kazi. Ni ya kwa mama pika, niletee nini, andaa maji ya kuoga, fanya hivi, yani hakuna habari za kazi. Lakini tukienda kazini tena hakuna habari za mapenzi yani. Anakuwa sio mwanamke wangu kazini. Kwa hiyo nafikiri inasaidia ku maintain hivyo.
Mwanaume akiwa na tabia gani ni rahisi sana kumwacha?
Akiwa anapiga. Yaani mtu ukiwa unanyanyua mkono wako unanipiga. Japokuwa sijawahi kukutana na mwanaume wa hivyo. Ila huwaga napenda kusema kwamba yani siku mtu atakayenyanyua mkono akanipiga hivi kibao, yani akanipiga hivi pa pa pa, nikaamka asubuhi jicho limekuwa jekundu limevimba, sijui nimefanyaje. Yani hiyo ndio siku ambayo watu niona. Yani hiyo siku atakonipiga, atakapomaliza tu kunitandika, ndio hiyo siku ni mimi na yeye tumeachana. Hataamini macho yake. Yaani hataamini. Nitasamee makosa yote ila sio kunipiga.
Kupigwa. Okay, mwisho nataka tuzungumze na Watanzania. Tumefanya Sona, imefanya vizuri, project zingine zipoje na wategemee nini? Nafasi yenu sasa.
Naweza kusema watarajie makubwa sana kwa sababu hiyo series inayokuja tunaifanya kama hatujawahi kufanya kitu yani. Yaani na hii picture sidhani kama kwa Tanzania ishawahi kufanyika kitu kama hiko. Kali sana. Kali sana, yani kali sana, yani kali sana. Wategemee vitu vizuri, akili nyingi, nguvu kidogo. Yeah.
Cha kuongezea hapa?
Tunawapenda sana Watanzania, waendelee kutufuatilia. Kazi inayokuja ni mzigo wa kwenda. Yaani sio poa.
Okay, mtazamaji wa Mpalla Update, I hope kwamba utakuwa umefurahia pia na kuenjoy kile ambacho umekitazama kutokea kwa ndugu zetu hapa. Najua kuna mengi ambayo umejifunza lifestyle, lakini pia kwenye maisha ya kazi. Nadhani ni vitu vingi sana ambavyo umevipata kupitia interview hii. Mimi naitwa Orman Rogers, nilikuwa na KP pamoja na Zebu. Nashukuru sana kwa time yao na Mwenyezi Mungu awajalie pia kile ambacho mnakifanya muendelee kufika mbali.
Zebu TZ.
Amina, amina.
Amen.
Karibuni tena.
Karibuni sana.
Karibuni muda wote, karibuni.